Hi guys, sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa wewe ni mgeni usisahau ku like, comment, share and subscribe. Guys, kuna history ya Senje yenye inaendelea na naona sasa imekuwa too much. Senje alifundisha mtoto wa wenyewe aseme ginene. Senje alienda akafundisha mtoto wa wenyewe aseme kibwenye. Hiyo video niliona last week but one. Na sasa naiona hiyo video imepostiwa YouTube. Guys, hii social media mkumbuke si kitu yenye inasahau. Inasahau vitu. Hiyo nayo ni kitu kimoja mnapaswa kufanya. Although Senje alifanya makosa. Then kuna hii video yenye Senje ameonyesha akitumia family planning and Panadols na kuvaa pads. Na kuvaa pads in public. Hiyo video aliseti tu kamera yake na akafanya vituko vyote pale pale na akarekodi then akapost. One, najua Senje alifanya makosa. Mimi najua Senje kwa sababu hiyo video kuna watu wengi wenye imewauma. Lakini kuna kitu kimoja mnapaswa kujua, na nilishinda nikiwaambia na nitashinda nikirudia, Senje hayuko sawa. Senje kuna kitu kinamsumbua. Wacheni tuende tu kwa ukweli, kwa sababu ukiangalia vituko zenye Senje anafanya hazifanani na sisi wa mama wengine, hazifanani na wale wa mama wengine, ambapo kuna kitu Senje, kuna kitu chenye kinaenda, ukitizama sana behind ya huyo Senje, kuna kitu chenye hakiko sawa, my people. Sasa nimeona hii video imesambaa kusambazwa kabisa, especially hiyo video yenye alifundisha mtoto wa Mwarabu akasema ginene, sema ginene. Kweli hapo Senje amefanya makosa kufundisha mtoto wa Mwarabu kusema ginene. Imagine hata mtoto wako hauwezi ukamkalisha hivi ukamwambia kwamba sema kibwenye, hauwezi ukamfundisha kabisa, hauwezi, yani hauwezi. Wewe kama mzazi mtoto wako hawezi ukamfundisha. Kwa hivyo kwa mtu kwenda kuchukua mtoto wa Mwarabu kumwambia aongee maneno kama yale, hapo napo alifanya makosa. Hapo Senje alifanya makosa. Lakini nitarudia tena kuambia, huyu Senje hayuko sawa. Huyu Senje, watu wangu, hayuko sawa. Huyu Senje kuna kitu anahitaji. Yaani tuseme kuna kitu, kuna sasa instead umchukua kuja umwanike kwa social media, tafuta kinjia yenye huyu mama anaweza akasaidika, kwa sababu Senje si mtoto. Na mimi nikiongea hivyo huwa mnasemanga kwamba Matilda, Matilda, Matilda. Nitarudia kusema Senje sio mtoto. Na si kwamba hata sisi wengine ni watoto. Mtoto ni under 18. Bora wewe ushapanuka miguu kazao, bora wewe ushapanua ukapigwa miti, wewe si mtoto tena. Sijui kama mnanielewa jamani, unless ulibakwa hakufurahia. Kwa hivyo instead tuwe kila wakati tunapata content kupitia yeye, itabidi tutafute njia yenye huyu mama tutamsaidia. Yeah. Kwa sababu ye akiweka video once tumekuja kuiongelelea in YouTube, itatupatia viewers, itatupatia likes, itatupatia pesa, itakulipa wewe, itakulipa kwa sababu watu wa YouTube watakulipa. But wewe jiulize, yeye atasaidika na nini? Yeye atasaidika vipi? Hakuna mtu mwenye ako sawa kwa akili yake vizuri akafanya vituko vile anafanya. Senje hayuko sawa jamani. Huyu mama kuna mambo yenye amepitia. Ama ukiangalia huko nyuma kuna vitu, kuna madhila, kuna mambo, kuna maovu yenye ashawahi kufanyiwa yenye ilimfanya akili yake ikabadilika. Lakini sasa ukisema kwamba eti utangojea aweke video yake uichukue Akuweke video mbaya uichukue, mutakuwa hamjamsaidia guys. Munaendelea tu kumusambaza, kumuharibia jina, cause jina lake tayari lishaharibika. Maana nimeingia huko nikaona hizo comment ni nzito nzito, comment za matusi matusi. Mkumbuke social media jamani, haisahau, especially YouTube haisahau kitu. Hata afadhali tuseme basi TikTok account itaenda siku ingine ifungwe, ama utakuja udelete account. YouTube haisahau kitu. Sasa turudi tu kwa ukweli na tukae kama watu wazima na tufungue akili zetu. Tuache sasa kumuona Senje mwenye tunamuona. Tutafute ni jinsi gani. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Unaweza kuwa we ni mtoto but una neno, kuna vile, kuna audio ya mtu mmoja nimesikiza akimwadvise, but amemwadvise sawa, lakini I wish kuna mtu mwenye anaweza akapata access ya kuingia kwa Senje. Tumutafutie hata hawa ni watu wa nini, wanaitwa aje, ni wa nini hawa wenye huwa mtu akiwa na stress, akiwa na depression anapelekwa. Mnaweza mkaona vile, lakini Senje akawa anauawa na depression ndani kwa ndani. Huyu Senje ako na depression, huyu Senje mgonjwa, Senje mgonjwa. Sasa nyinyi mtashinda mkilia hapa mtu mzima ovyo, mama mkubwa lakini hajielewi. Ni mama mkubwa lakini saa zingine anayomtuma kuja huku si yeye. Jamani, anaweza kuwa hata si yeye, maskini ya Mungu. Kwa hivyo kitendo cha kwamba munaenda munamkashifu, munaanza msimfanyie hivyo. Ni mwanadamu pia yeye. Senje anahitaji umoja pia yeye. Senje anahitaji, na nitarudia tena na nitasema na nitasema na sitachoka kusema. Na hiyo kitu nimeshinda nikiongea sana kwa akaunti yangu ya TikTok Matilda Riziki 123. Nimeshinda nikiwaambia Senje hayuko sawa. Mimi kwa umri, kwa hii age yenye sasa nimefikia, najua mtu mwenye ako sawa na najua mtu mwenye kuna vitu zenye amepitia, kuna vitu venye mtu anapitia na kuna vitu zenye huyu mtu zinamsumbua kwa akili. Kwa hivyo akikuja akiseti hiyo kamera yake hivi, anatoa kile, yani yeye bora afanye kile kina, yani yeye bora aone kile nikifanya hiki kitakuwa kimenipumuzisha, nitasikia kama nimepumua. Na mnaona hii hali ya Senje, kuna mwanamke mmoja wa Kinigeria anasafa. Huyo mama anaitwanga Mama Angela. Nampenda sana huyo mwanamke. Anapitia the same same problem yenye iko na Senje. Kwa hivyo either mutataka hamutataka, jamani, Senje hayuko sawa. Na nitarudia tena, Senje she's not normal at all. Si mwenda wazimu. Senje sio mwenda wazimu. But kuna vile venye, kuna vitu venye amepitishwa ndani ama venye amepitia ndani ama venye viko ndani haviko sawa na yeye. Na msipomsaidia mtakuwa kila siku mnapata contact kwake hivi mpaka wakati atakapokufa abebwe apelekwe Baluya na kazikwe. Msipomsaidia. Msipomsaidia. Guys, tushikane mikono tusaidie Senje. Tuache kupata tu contact kwa Senje. Tujaribu kumsaidia huyu mama. Hayuko sawa, Senje hayuko sawa. Yaani kitu nitaiimba mpaka mwisho wangu wa kupumua. Senje hayuko sawa. Na kama sasa hamtamsaidia, mtakuwa kila video akifanya mshabebana na nyinyi YouTube, mshabebana YouTube. Mtakuwa mnapata ma content, ni content mnapata, si kumsaidia. Ni viewers na likes mnapata, si kumsaidia. Na the more mnapata viewers, hivyo hivyo ndio jina lake linaenda linaharibika vibaya. Kumbuke Senje ni mtu mzima na ako na watoto. Kesho na kesho kutwa atakuwa na wajukuu. Watoto wake wakiona vitu kama hivi havitakuwa sawa, lakini we ukimuona amefanya kitendo kama kile, mfuate nyuma ya tent, mwambie Senje, hiki ulichokifanya si vizuri, ile video enda ukaidelete. Sidhani kama Senje ukimwambia, ukimfuata kwa upole na unyenyekevu, Senje kama anaweza kukulipua. Mimi sidhani. Sidhani kama Senje ukimfuata kwa utaratibu atakuja akutangaze. Kwa hivyo tushikaneni, tusaidie huyu mama. Si Mbaluya, si Mtaita, si Wagiriama, kabila zote saidie Senje. Senje anapitia mambo mazito Yenye hauwezi kuielezea. Sasa anaona kujielezea kwake ni kule kukuja kufanya vitu venye havina maana kwako wewe, unaviona havina maana, lakini kwake yeye sasa anaona huwa ashashukisha mzigo. Hapo umenielewa?